Haya, Siaya oye! Siaya oye! Bondo oye! Mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rais, mimi naomba usaidie watu ya Siaya, usaidie watu ya Siaya kabisa, kwa sababu ile gavana wamechagua amekuwa mtu ya mkono ya mtu tulifukuza kazi huko ODM, amekuwa mtu ya mkono ya Sifuna ambaye tumefukuza kazi. Mheshimiwa Rais, usaidie hii kaunti isibaki nyuma. Mimi naomba hivi, Mheshimiwa Rais, naona mambo yamebadilika. ODM ya safari hii sio ODM ya zamani. ODM ya saa hii ni ODM inatafuta power. Nikisema ODM unasema nini? ODM! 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 Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, safari hii ODM hawezi kucheza karata ya pata potea. Wanajua ile kitu wanataka na watahakikisha ya kwamba 2027 watakuwa ndani ya serikali kabisa. Wangapi wanakubali na mimi hiyo? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, nataka kukemea mtu ambaye anaitwa Munyoro. Jana nimeona yuko Nairobi kama anafurahia ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga amefariki. Muliona hiyo video? Muliona hiyo video? Tunasema shetani, shetani, shetani. Asanteni sana.
Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Yaani Bondo mko chonjo namna hii, yaani mko rada, mko chonjo. Ehe. Sasa ndugu zangu watu wa Bondo, mimi nimefika hapa leo kwa sababu nimekuja kanisani mambo ya kuomba pamoja na nyinyi na kujenga kanisa letu la ACK hapa. Lakini vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa Nyanza na watu wa Siaya. Pia nimefika hapa kwa sababu hapa Siaya ni kaunti ambayo ilikuwa ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga aka Baba. Ni kweli ama si kweli bwana? Na mimi niliwaeleza watu wa Bondo, watu wa Siaya, watu wa hapa Nyanza ya kwamba ile ubaguzi ya zamani tutaimaliza wakati huu. Niliwaeleza ya kwamba kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya ubaguzi tutamaliza, kwa sababu tunataka Kenya moja ya Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Siaya, mimi nilikubaliana na ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya, tutengeneze serikali ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, Kenya iungane iwe moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyanza, mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Sasa niko na ndugu yangu mzee Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga aka Power. Huyo mjamaa mnasema niungane na yeye, tupeleke broad base mbele, tuunganishe Kenya, tuondoe ubaguzi, tumalize ukabila, Kenya iungane, twende Canaan tukipitia Singapore. Hebu nione wanasema ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Sikizeni bwana. Sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa Nyanza, si siasa sisi tunajua, si siasa nyinyi mnaelewa. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Siaya, nyinyi kama Wakenya wengine, nyinyi mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi?
Kwa sababu ya kabila yake ama kazi? Kwa sababu ya maono yake ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi ndio mnachagua viongozi? Mimi nataka niwaambie wale jamaa, si ndio? Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi. Wale jamaa ukiwasikiza, sikizeni ndugu zangu, wale mkiwasikiza ni matusi, kuitana majina, kulete mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya ubaguzi, mambo ya migawanyiko. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is no more room for the politics of insults, for the politics of name calling, for the politics of empty rhetoric, for the politics of division, for the politics of tribalism. There is no room for such politics in the Republic of Kenya. The people of Kenya want leaders who have a plan, who have a vision, who have an agenda, who have a program for the transformation of our nation. Hawa wa Kenya wanataka kujua kiongozi anapimwa na track record yake, anapimwa na ile maono ako nayo, na ile agenda ako nayo, na ile sera ako nayo ya kubadilisha Kenya. Viongozi hawapimwi kwa matusi, kwa kuitana majina, kwa kugawanya Wakenya, kwa kuleta ubaguzi na ukabila. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale jamaa mkiwasikiza, wako na sera, wako na mpango, wako na agenda, wako na maono. Si wale jamaa kazi yao ni matusi, sijui Kasongo, sijui must go, sijui one term. Na mimi nataka niwaambie wale jamaa, they have no agenda. Mambo yao one term, Kasongo must go, sijui nini. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, please don't take Kenyans for fools. Musitubebe ufala. Kama you are serious about what you are doing, tell us about your agenda, tell us about your program, tell us about your vision, tell us how you are going to change Kenya. That is what the people of Kenya want to know. And I want to challenge them that as I stand here, all of them, they have no track record of doing anything. They have no vision. They have no agenda. They have no program. They have no plan. And I want to tell them 2027 chuma chao kimotoni bana. Tunaelewana? Mimi niliwaeleza ya kwamba hii Nyanza, vile tunajenga sehemu zingine za Kenya, vile kuna maendeleo sehemu zingine za Kenya, hapa Siaya kwa mara ya kwanza tunaweka mpango na pesa kuhakikisha kwamba Siaya isibaki nyuma tena. Therefore, nyie mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka mnisikize kwa makini. Unajua kuna watu bado wako na kasumba ya ukabila. Kuna watu wako na kasumba ya ubaguzi. Wanataka kutuletea siasa ya kugawanya Wakenya. Mimi nataka niwapatie usia wa bure. I want to give them free advice. There is no room anymore for matters ethnicity in Kenya. There is no room anymore for exclusion in the Republic of Kenya. We are going to develop every county, every region equally, like we are doing in every part of the Republic of Kenya. Siaya hoye! Siaya hoye! Siasa, Siaya hoye! Sikizeni bwana. Hapa Siaya, vijana mnisikize vizuri. Hapa Siaya tunajenga barabara mpya 7 hapa Siaya, 7. 300 kilometers, 300 kilometers new of tarmac here in Siaya. Tumewapatia pesa bilioni 5 kwa budget ya sasa na bilioni ingine 10 next budget and coming budget. Zile barabara tunajenga sehemu zingine za Kenya kwa muda mrefu, Hazijajengwa hapa Siaya. Mimi nataka niwahakikishie, we are going to do it in Siaya, we are going to do it in Nyanza, we are going to do it in Rift Valley, in Western, in Central, in Coast and in every part of the Republic of Kenya. Siasa na hangover ya ubaguzi hatutaki katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la pili, hapa Siaya tunajenga nyumba 8,000 kwa affordable housing. Tunajenga soko mpya 25 hapa Siaya. Tunajenga hostels ya vijana 11,000 hapa Jaramogi University, kwa TVET zenu, kwa KMTC zenu, na tumeweka pesa ya serikali bilioni 28 hapa Siaya on housing, on hostels and on markets, because we want to develop every part of Kenya equally.
Mheshimiwa Rais, wacha mimi niseme hivi. Hapa Siaya, hapa Bondo, sisi hatuwezi bahatisha na kura zetu. Sisi tunaunga wewe mkono kikamilifu. Na Mheshimiwa Rais, usishurutishwe. Nobody can scare you as long as we are here in Siaya. Hapa ni kwako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutusaidia na mambo ya maendeleo. Tutaendelea kuunga wewe mkono. Harambee! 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 Harambee!
Your Excellency, Your Excellency, tunakukaribisha hapa Siaya. Nataka kukuhakikishia kwamba hapa Siaya kila mtu anakuunga mkono except one person anaitwa Orengo. Josia Winja, kila mtu anaunga rais mkono except mtu mmoja hapa. Tunataka kumwambia huyo mtu kwamba yeye hawezi rudi tena kuwe gavana hapa tena. Ji adi ma wacho ni Orengo ok bed gavana ke, ting'ane badi gi malo joma go Orengo, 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 Orengo. Erokamano ahinya.